Haya, nina ujumbe kwa watumishi wa Mungu vijana wote, watumishi wa Mungu vijana wote. Kama we ni mtumishi wa Mungu kijana, pay attention to what I am about to share. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Soma hiyo sura yote. Hapo kuna kisa cha nabii mzee na nabii kijana. Inawezekana umewahi kusikia hii story before, lakini nimekuwa nikitafakari mara kwa mara na nimekuwa nikisoma tena na tena. Leo nikajifunza mambo fulani mazuri sana, inawezekana yakakusaidia na wewe. Briefly, neno la Bwana linamjia nabii kijana ambaye alikuwa Yuda huko. Kwa Mungu anazungumza na nabii kijana na Mungu anampa maelekezo nabii kijana atoke Yuda aende Betheli kwa ajili ya kazi maalum, na alienda kuhudumu kwenye nyumba ya mfalme. Mind you, asingetoka Yuda isipokuwa kwa neno la Bwana na kwa maelekezo ambayo Mungu alimpa huyu nabii kijana. Na watch this. Nabii mzee alikuwa anaishi Betheli ambako kijana ndo ameingia kwa ajili ya kazi. Sasa watoto wa nabii mzee walisikia habari za nabii kijana. Kwa hiyo wale watoto wakapeleka habari kwa nabii mzee. Yule nabii mzee akataka kuonana na nabii kijana. You get it? Kwa hiyo katika moja na mbili pale wakafanikiwa kuonana. Now, ombi la nabii mzee ilikuwa nabii kijana aende nyumbani kwake, waende wakale, wakapate chakula pamoja. Lakini maelekezo ambayo Mungu amempa huyu nabii kijana ni kwamba dogo, ukienda Betheli usile chakula, usile chakula. Na alimpa hayo maelekezo. Kwa hiyo unajua Mungu anapokupa maelekezo, what you're supposed to do is to obey na sio vinginevyo. Sasa angalia kitu cha ajabu, namna ambayo nabii mzee aliitumia kumshawishi nabii kijana. Nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu, namna ambayo nabii mzee aliitumia kumshawishi nabii kijana mpaka nabii kijana akavunja makubaliano, akadisobey, akamwambia kwamba hata mimi pia ni nabii. Mtu wa Mungu, hatuvunji makubaliano yetu na Mungu kwa sababu watu wanaozungumza na sisi wametuambia na wao wako kama sisi. Nisikilize, nisikilize kwa makini. Nabii mzee na nabii kijana wote walikuwa ni manabii, lakini hawakuwa sawa, hawakuwa sawa. Nisikilize mtumishi wa Mungu kijana, tuwapende na kuwaheshimu waliotutangulia, lakini mujue kwamba you are not the same, you are not the same. Okay, why am I saying this? You guys mna operate kwenye majira tofauti, majira ambayo Mungu alisema nao wazee na majira ambayo Mungu anazungumza na sisi vijana ni majira tofauti. Lakini pia majira yanakuja na assignments. Assignments ni tofauti. Are you getting it? Assignments ni tofauti. Kwa hiyo kama ya assignments ni tofauti, basi hata maelekezo ni tofauti. Kwa hiyo kwa sababu niko kwenye majira tofauti, okay, maana yake nina assignment tofauti na maelekezo ni tofauti. Are you getting what I'm saying? So mind mtu anapokuja kukufuata na akasema na yeye pia ni mtumishi. Unajua kuna saa watu wanashawishiwa. Kwa mfano, kuna saa tunaingia kwenye trap Tunaingia kwenye trap. Sisi watumishi wa Mungu vijana tunaingizwa kwenye mavitu, tunaingia kwenye mamikumbo ambayo kimsingi yanatutoa kwenye maelekezo ambayo Mungu ametupa, yanatutoa kwenye maelekezo. Na kwa sababu watu wamegubikwa na hofu, watu wamegubikwa na zile sintofahamu, na wengi, vijana wengi hawana mababa, hawana walezi, hawana watu ambao watawasaidia kuwachunga katika namna Kristo Yesu anayoitaka. Kwa hiyo kumekuwa na hofu kwa vijana. Vijana wanapelekwa na mawimbi, wanapelekeshwa. Vijana, ninachokiongea, vijana ambao wako katika roho wananielewa. Vijana wengi wanapelekeshwa na upepo, ni waoga kwa habari ya maisha yao, ni waoga. Walipokea maelekezo, hata wewe unanisikia, ulipokea maelekezo, Mungu alizungumza nawe, but you are so worried, you are not confident with the instructions, you are not even sure hata kama Mungu alikupa haya maelekezo. Ukijicheki unaona kama yani ni kana kwamba unaona hayo maelekezo Mungu aliyokupa, yani ni kama alikosea. No, Mungu alizungumza na wewe. You know deep inside, you know your assignment. Are you following what I'm saying? So jambo lingine ambalo nabii mzee anamwambia nabii kijana, anamwambia na yeye pia Mungu anasema naye, yani na yeye Mungu pia anasema naye. You get it? Sio kitu kibaya, ni kweli Mungu anasema na wewe, lakini Mungu hawezi kujikoroga. God is not an author of confusion. Okay? Kijana mtumishi wa Mungu, ikiwa Mungu amesema na wewe, ikiwa Mungu umekaa magotini kweli, achana na maigizo, nazungumza na mtu ambaye yuko serious. Mungu amezungumza na wewe. Nisikilize mtu wa Mungu, mtu yeyote akija akakwambia Mungu na yeye amesema na wewe kwa habari ya vitu vyako, mwambie ngoja nirudi nikamuulize Mungu kwanza, nimuulize Mungu kwa habari ya unachoniambia, aniambie ndo nirudi nije nifanye. Guess what happened? Nabii kijana akaenda kwa nabii mzee akapiga msosi. Yule nabii mzee akamshawishi katika namna zote alizomshawishi. Yule dogo akavunja maelekezo ambayo Mungu amempa. Chali akapiga wali, akapiga ubwabwa kwa nabii mzee, akaenjoy, akapiga zake juisi ya miwa, akagonga misosi. Baada ya kugonga misosi, angalia kitu cha ajabu kingine, angalia kitu cha ajabu. Huyo huyo mtu ambaye amekufanya ukavunja makubaliano yako wewe na Mungu, huyo huyo Mungu ndo anasema naye kwa habari ya hukumu yako. Ona mambo yalivyo ya ajabu. Mungu ni wa ajabu. Mungu anaga upande. Mungu yuko upande wa mtu anayefuata maelekezo yake. Utashangaa huyo mtu ambaye unasema huyu ndio ameniangusha, huyu ndio wewe, wakati unalalamika kwamba huyu ndiye aliyekusababisha umeanguka, umevunja makubaliano yako na Mungu, huyo huyo ambaye unamlalamikia, huyo huyo Mungu ndo anasema naye ili aachilie hukumu kwa habari ya disobedience yako. Kijana mtumishi wa Mungu, shika sana kile Mungu ambacho amesema na wewe ukiwa mahali pako pasiri. Kijana mtumishi wa Mungu, nakukumbusha, shika kile Mungu amesema na wewe mahali pasiri, na Mungu wa mbinguni akubariki.